Sisi tunajisikia vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu. Ndo jambo la kwanza kabisa, timu imeweza kufika salama na wachezaji wako buheri wa afya, mapokezi pia yamefanyika vizuri kabisa, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu hili.
Wasiwasi wa mashabiki wengi wanasema kuna baadhi ya wachezaji wao hawajawaona kama Aziz Ki na wengineo.
Aziz Ki wao wasubiri tu siku ya Ijumaa watamuona uwanjani, kwa hiyo hakuna wasiwasi yoyote, na hata Aziz Ki asipokuwepo, Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wengi na kila mchezaji ana sifa za kuichezea Yanga. Kwa hiyo Aziz Ki akikosekana, kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuchukua nafasi yake mwenye quality sawa sawa na ya Aziz Ki.
Pamba Jiji wao wamejipanga, wanaambia Wakoto Sanga, yani mtawakuta.
Bakoto sanga.
Mna nini cha kuambia labda kuelekea mchezo huo?
Wao wamejipanga na sisi tumejipanga pia, na ndio maana tumekuja kuwafuata huko.
Wambie tuko basanga.
Kwa hiyo hayo ni maneno tu, kazi itaenda kuonekana uwanjani siku ya Ijumaa. Na nafikiri kwamba huo msemo wao wanaweza kuubadilisha pia wakatafuta mwingine baada ya mechi.
Sawa. Katika mikoa ambayo tumeona Simba wakicheza, tumeona Yanga wakicheza, tumeona idadi kubwa ya mashabiki uwanjani. Labda wana Yanga kwa upande wa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa mmejipanga vipi kuijaza CCM Kirumba?
Tumejipanga na ukitazama hapa umati ni mkubwa sana. Jamani, hebu pigeni kelele kidogo labda. Kabisa. Hiyo ni salamu tu. Hiyo ni salamu kabisa. Kwa hiyo natumaini kwamba uwanja utakuwa ni mdogo siku hiyo. Ingawaje sisi sio wenyeji, lakini ukweli ni kwamba tutajaza uwanja kwa sababu mpaka sasa hivi kutoka Kahama, kutoka Shinyanga, kutoka Musoma na mikoa mingine ya jirani watu wanafurika. Kuanzia leo, kesho na kesho kutwa watu watakuwa hapa ni wengi sana. Kwa hiyo natumaini kabisa kwamba uwanja utakuwa ni mdogo kweli kweli.
5G tumeona ikisimama kwenye baadhi ya mikoa na maeneo KMC pale imesimama, lakini pia kule Kigoma tumesimamisha 5G kama Young Africans.
Ndio.
Mnategemea nini kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji?
Mwanza hatujawahi kuwa na shughuli ndogo. Hicho kinajulikana kabisa. Hakuna mechi yoyote ambayo kwamba tulishakuja hapa tukafeli. Kwa hiyo tunatumaini kabisa kwamba tutaendeleza pale tulipoishia. Nadhani nakumbuka kwamba mara mwisho tulifanya nini hapa Mwanza. Kwa hiyo sisi kama wananchi ama wanachama klabu ya Yanga mkoa wa Mwanza hatujawahi kuifelisha kabisa timu yetu. Hilo ni jambo ambalo linawezekana, au ni uongo ndugu zangu? Asante sana. Naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini na ni mwanachama wa klabu ya Yanga mwaminifu kabisa. Lakini pia napenda kuwakumbusha baada ya huu mchezo, mchezo wa Pamba, tuna safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Tarehe 6 tunaondoka hapa hivi. Kwa hiyo ambaye anataka pia kusafiri pamoja na sisi anakaribishwa sana sana sana. Tarehe 6 tunaondoka hapa na tarehe 8 tunaenda kufanya mafuriko. Na kuhakikishia, naombeni hii kauli muishike, na kuhakikishia kwamba wale tutawafunga goli 2 hao hao.
Wale akina nani?
Awo simbirisi.
Naomba na kuhakikishia, shika hii kauli, tunaenda kuwafunga safari ya 5, wanatufahamu. Shika hii kauli, waandishi wa habari, baada ya tarehe 8 mnitafute mimi. Baada ya tarehe 8 saa 2 kamili usiku mnitafute mimi. Tunaenda kumaliza hii mechi, tukimaliza hii ile tunaenda kumaliza tu, na wananchi wa mkoa wa Mwanza tutakuwepo pale.
Anakupa ngapi Onyango?
Kuanzia goli 2 kwenda juu. Asante.
Kikubwa pointi 3.